Ni vyema mtu akawa anajikagua mwenyewe, na Mwenyezi Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira. Kila mwanadamu anajijua, kila mtu aliyekuwa hapa anajua ana kigonjwa chake kinachomsumbua. Kila aliyekuwa hapa, kuna mtu ana kigonjwa cha uzinifu hapa, tuseme taratibu asisikie watu huko ndani. Kuna mtu ana kigonjwa cha uzinifu kinamsumbua, kuna mtu ana kigonjwa cha hasadi kinamsumbua, kuna mtu ana kigonjwa cha wizi kinamsumbua, kuna mtu ana kigonjwa cha dhulma kinamsumbua, kuna mtu ana kigonjwa cha ushirikina kinamsumbua, kuna mwingine muongo kama Abdi. Ndio Omar akawa anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jipime, jifanyie mahesabu, jifanyie hiyo critical self evaluation kabla hujakwenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna siku tutakwenda kuhesabiwa na Allah, lakini itakuwa ni too late. Siku ambayo tutakwenda kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni too late, tushachelewa tayari, kwa sababu itakuwa hatuna tena muda tena. Lakini kwa sababu sasa hivi uko hai, unaweza ukajifanyia mahesabu mwenyewe, ukajikagua, ukarekebisha. Ndio maana Mandela akaandika kule kwenye chumba chake gerezani kwamba kwa kuwa bado ni kijana, you have time to change, unao muda wewe wa kubadilika. Sasa ukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake tayari umekosa muda wa kubadilika, ushachelewa tayari. Pale itakuwa ni hukumu, ima utakwenda peponi au utakwenda katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atuepushe.